Mwelewa mama, nyosha mkono. Kama usiponyosha mkono we mchawi. Mheshimiwa Rais, awali nakushukuru Mheshimiwa Spika, mwenezi wa chama na mwakilishi wa katibu mkuu wa chama, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, mwenyeji dada yangu. Nadhani leo baada ya hapa utaenda kupumzika, lakini kazi inaendelea kwa sababu mpaka mwezi wa 8 mradi utakapokuwa umekamilika, nadhani ndio utapata muda wa kupumzika. Waheshimiwa mawaziri, nawashukuru sana Mheshimiwa Simbachawene, dadangu Angela, waziri wa Angelina, waziri wa ardhi, Profesa Ndalichako, Mheshimiwa naibu waziri wa fedha. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii vile vile kuwashukuru waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao wameonyesha utayari wa kushiriki kwenye programu ya Block Farm na kuwa tayari kusafiri safari hii ngumu. Namshukuru sana Mheshimiwa Omera, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya tuna ekari 53,000 na Mheshimiwa Rais, nichomekee hapo hapo, Chunya tuna ekari 53,000. Na kuomba tu tuna katatizo kadogo, ukitusaidia Mheshimiwa Rais, tunahitaji kama shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kupata barabara tuweze kufungua yale ya shambani. Tutafanya Wizara ya Kilimo kutokana na bajeti uliyotupatia, lakini kama utawaagiza TARURA ama mkoa wenyewe waweze kufungua hizo kilomita 82.5, na tumeshafanya hesabu ni shilingi bilioni 2. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii vile vile kuwatambua viongozi wawili ambao wamefatana na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Taifa. Naomba nimtambue Elisante Ngoma, katibu mkuu vijana NCCR Mageuzi, yuko hapa. Lakini vile vile naomba nimtambue ndugu Idi Mkanza, katibu mkuu vijana CUF. Mheshimiwa Rais, namuona mwenyekiti ndugu yangu na mdogo wangu, kawaida anatekeleza zile 4R. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mwaka jana ulivyoniapisha kunipa wadhifa wa kuwa waziri wa kilimo, baadaye ukasema wewe hutaki kuingia katika historia ya kuwalaumu vijana wa nchi hii kwamba kwa nini hawajiajiri. Ukasema unataka ajira milioni 3 katika sekta ya kilimo na priority ni vijana na kina mama. Mheshimiwa Rais, tumeshaanza program. Watakaoangusha mradi huu katika historia ya nchi hii tunao wale pale wamevaa kofia nyeupe. Sisi tumeshawaandalia maeneo na tunawapeleka kwenye training. Na Mheshimiwa Rais, nikupe tu taarifa, katika selection hii kuna wadada wako kama 10 wamejifungua katika kipindi hichi ambacho tuko kwenye mchakato. Hatukutarajia kuwaona wanakuja. Wamekuja. Jana nimekaa nao nikiwaomba warudi nyumbani wakalee watoto kwa kipindi cha mwaka mmoja, alafu ndio waje tutawapatia ardhi. Wamekataa. Wamesema wenyewe wamekuja, na kuna mmoja kaja na mme wake kabisa. Kwa hiyo mme wake ndio analea mtoto, yeye atakuwa kwenye shughuli hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, baada ya wao kukataa, imebidi mimi na wenzangu sasa tuanze kufikiria tutafanya nini kuwatengenezea mazingira wale watoto wao, mtoto wao, na wakati huo huo waendelee na training, na baada ya hapo waweze kuja kugaiwa ardhi. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa ni washukuru vijana walioshiriki kutengeneza programu ya BBT. Wako hapa, naomba wasimame. Kina Hadija, kina Karondosi, kina Malembo na wengine wote. Mheshimiwa Rais, hawa hatukuwalipa shilingi 100. Walikaa siku 14 Morogoro wakijitolea. Document ya strategy ya BBT ya mpaka mwaka 2030 wao walishiriki kuiandika bila kulipwa na serikali hata shilingi 100.
Na ili kuheshimu mchango wao wa mawazo, tumeamua kuwaweka majina yao katika jiwe moja kubwa na tutaliplagi katika majengo yaliyoko hapa ndani ya kituo hiki cha kwanza. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru wenzangu ndani ya Wizara ya Kilimo kwa dhati kabisa. Mheshimiwa Rais, naomba nimshukuru mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji ndugu Raymond Mndolwa, namshukuru sana. Naomba nimshukuru Katibu Mkuu ndugu Gerald Mweli. Mheshimiwa Rais, ulivyomteua kuwa naibu katibu mkuu, nilimuita ofisini nikaambia, my friend, you are here for a purpose. Wakati huo sina mia wala sina shilingi. Nikamchukua yeye na dada mmoja anaitwa Vumilia, naye nadhani yuko hapa, ni mtumishi wa Wizara ya Kilimo, na bwana mmoja anaitwa Ngaiza. Nikawaambia tuna project ya kuajiri vijana milioni 3, ninataka hili jambo litokee, sitaki yale maneno ya serikalini kuambiwa kwamba kifungu kiko wapi. Wakaenda wakarudi, nikaambia hatuwezi kwenda kwa Mheshimiwa Rais kwa maneno, tutaenda na mpango. Mheshimiwa Rais, nawashukuru sana, waliifanya hii kazi pamoja na timu nzima ya Wizara ya Kilimo, wamekuwa very supportive kuhakikisha tunaweza kufanya haya mambo ambayo Watanzania wanatarajia. Mheshimiwa Rais, naomba nimshukuru kwa dhati mbele yako Waziri wa Fedha, ndugu yangu Mwigulu Nchemba. Naomba nimshukuru Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha. Naomba nimshukuru Naibu Katibu Mkuu Mafuru, na wataja kwa majina. Namshukuru ndugu Meshak, Kamishna wa Budget. Mheshimiwa Rais, mimi nimekuwa kama staff ndani ya Wizara ya Fedha, kwamba tunaenda tunajadiliana economic implication ya investment ya kila shilingi 100, mimi na wao, na wameanza kuelewa. Mheshimiwa Rais, nawashukuru sana Wizara ya Fedha openly kwa sapoti wanayotoa katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais, kwa takwimu tumekuwa tukisema Tanzania tuna ekari hekta 712,000 za umwagiliaji, lakini kiukweli hatuna hekta 712,000 za umwagiliaji. Tuna mifereji, hatuna irrigation scheme, kwa sababu miundombinu yote imejengwa kwa ajili ya kumwagilia masika. Kwa hiyo mkulima anayesubiri mvua na huyu aliyoko kwenye skimu Mbarali, aliyoko kwenye skimu pale zilizoko Mbeya ama zilizoko Morogoro, zote zina mifereji, hazina chanzo cha maji. Sasa ndiyo tunafanya kazi kubwa tatu. Ya kwanza tunafanya rehabilitation, kwamba skimu zile hekta 720,000 tunaziwekea vyanzo vya maji ili tuwe na uhakika wa kuvuna mara mbili mara tatu kwa mwaka. Hiyo ndio irrigation. Lakini hatua ya pili tunayofanya, tunajenga miradi. Na mimi ningeomba kutumia nafasi hii, Mheshimiwa Rais, mbele yako, kama wenzangu Wizara ya Fedha wanatarajia investment tunayoifanya Membe matokeo yake itokee mwezi wa 8. That is wrong approach. Miradi yote ya umwagiliaji tunayoijenga ni total package, kwa maana bwawa, mifereji na storage facility, ili tuweze kuzalisha mwaka mzima. Na miradi hii tutaijenga kwa kipindi cha miaka 2 ama miaka 3, ndiyo itakamilika. Leo mbele yako hapa Mheshimiwa Rais umeshuhudia utiaji wa saini. Tunatia saini ya mabonde 33 jumla, ikiwemo mabonde yaliyoko Ziwa Victoria, Lake Tanganyika kwa maana ya Malagarasi, downstream ya Ruvuma Basin, Songwe Basin. Tunafanya feasibility study, tumewapa hapa na detailed design ya mradi wa downstream ya Mwalimu Nyerere kama alivyosema Mheshimiwa Spika. Hizi ni jumla ya hekta 317,000 ambazo tunaenda kuzifanyia detailed design na feasibility study ili mwaka wa 24, 23, 24 tuanze kujenga hiyo miradi. Mheshimiwa Rais, Watanzania wengi wana hofu juu ya block farm na wengi wamekuwa wakijiuliza maswali. Je, miradi hii itaendelea?
Mheshimiwa Rais, nataka niwatake watu back kwenye history. Mwaka 1963 nchi ya Malaysia na Tanzania hali yetu ya per capita income ilikuwa inakaribiana. Sisi dola 63, wenzetu dola 111. Sisi tukaamua kuchukua approach ya kujenga mashamba makubwa na kuendeshwa na serikali. Wenzetu waliamua kila mwananchi wa Malaysia maskini apewe hekta 4.1. Serikali ilimsafishia, ilimwekea miundombinu ya umwagiliaji, ikaweka infrastructure zote na kumkabidhi hati. Alikabidhiwa mtu binafsi, hazikuendeshwa na serikali. Sisi tulianguka, wenzetu wamesucceed na leo wanalisha dunia mafuta na sisi tunaagiza mafuta kutoka kwao. Mheshimiwa Rais, ujamaa sio umaskini. Ujamaa ni mfumo wa maisha ambao principle yake ni equity. Serikali yako imeamua badala ya vijana wa Kitanzania kuwa manamba, na mimi nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais, kama usingechukua hii hatua ya kuandaa mashamba makubwa, kuweka miundombinu ya umwagiliaji, Mheshimiwa Rais, shamba la zabibu gharama ya uwekezaji kwa eka moja ni 10 million shilling. Ukiweka drip irrigation system, ukilima, ukichimba tena zabibu, Mheshimiwa Rais, Simba Chawene yuko hapa, lazima uchimbe handaki, umwage mbolea, uzike mbolea. Hapa Mheshimiwa Rais, kwenye zile hekari 300 za kwanza tumemwaga chokaa, tumemwaga samadi, tumefanya kila kitu ili kushusha acidity ya ardhi, ili tukija kupanda mmea uweze kupata nutrients inazozihitaji. Kilimo ni sayansi. Mheshimiwa Rais, hawa vijana unawapeleka kwenye block farm, tunawapeleka kwenye training miezi 4, watakula, watalala bure, watahudumiwa. Baada ya miezi 4 wanapelekwa shambani, wanakabidhiwa ardhi yao na watapewa subleasing title ya miaka 66, watamiliki ardhi. Leo na mimi nimefanya makusudi Mheshimiwa Rais kukuomba ukabidhi hawa vijana shilingi milioni 200. Kuna yule binti mmoja amekuja na nyanya zake, najua protocol haijaruhusu akukabidhi. Yule binti alimaliza degree akaenda kwenye incubation center akiwa na shilingi 300,000. Akawa trained kuprocess nyanya kuzifanya kuwa wine. Nilipokutana naye nikamuuliza, ehe, akaniambia incubation inaisha, sina vifaa, ninahitaji 20 million shilling, napata wapi? Mheshimiwa Rais, kwenye BBT program ulitoa fedha, na mimi nawashukuru Wizara ya Fedha, wametoa hela ya BBT 100%, hakuna mia haijatoka. Tumeamua kuanzisha window ya grant na soft loan. Nimewaambia ndugu zangu wa mabenki wako hapo, wanafanya wameimprove kidogo sasa hivi, kwa sababu ukiangalia uchumi wote huu Mheshimiwa Rais, ambao 70% ni wakulima, mikopo iliyoenda kwenye uchumi ni trilioni zaidi ya 20. Lakini sasa jiulize kwenye kilimo ni ngapi? Ukimuinua hapa kaka yangu Majidi atakwambia I'm the leader, lakini ni bilioni 600, 700, 800. Total portfolio iliyoko kwenye agricultural sector ni 7% tu ya 20 trillion iliyoingia kwenye uchumi. Ni lazima tubadilishe dynamics hizi. Kwa hiyo sisi tumewaambia wenzetu wa fedha kwamba tunaanzisha grant facility na soft loan ambayo ni 4.5% kupitia mfuko wa pembejeo. Tumeweka bilioni 3 na bajeti ya mwaka kesho tunaweka bilioni 10 kwenye huo mfuko. Tunawapa vijana walioko kwenye value chain ya kilimo. Kuna mtu kijijini analima, hahitaji kitu kingine, anahitaji kisima, tutamchimbia kisima. Kuna mtu analima anahitaji kusindika, tutampa mashine za kusindika. Nimewaomba ndugu zangu wa mabenki wafanye matching fund. Nashukuru nimepokea barua ya benki ya NMB imetoa matching fund ya 20 billion shilling kwenye skimu hii na tutafanya kazi pamoja.
Mheshimiwa Rais, hapa kwenye hii scheme historically benki ya CRDB ilitoa bilioni 2 zaidi ya miaka 10 huko nyuma. Kulikuwa kuna ekari 300. Mradi ukafa kwa sababu ulikosa ownership, ilikuwa ni mali ya umma. Nikaja hapa na namshukuru Mzee Malecela, yupo hapa. Mzee Malecela yupo hapa, Mheshimiwa Rais. Ni mmoja kati ya wakulima baada ya mradi kufa alibaki anakuja shambani kwake kupalilia. Tukaja tukakaa chini ya mbuyu pale, tukakubaliana viongozi wote waliokuwa wanamiliki mashamba hapa waondoke. Tukawaondoa kwa sababu sio sehemu yao ya maisha, wao kilimo ilikuwa ni leisure. Baada ya kuwaondoa tukakubaliana na CRDB Bank, nyinyi mmekopesha bilioni 2 hapa zamani, una option hizi mbili. Nikaambia Majid, hii ardhi sitakuruhusu uuze, njoo mezani tuongee. Tukakutana mezani, nikaambia haya mambo ya penalties sijui nini, wana my question yao yale ya kuweka mariba mengi mengi. Nikaambia ukiongeza namba huu mkopo hautoulipa, hautolipika. Tukae mezani tu revive mradi. Tukakubaliana, akatoa na additional 1 billion shilling. Kwa hiyo leo huu mradi ukikamilika, Mheshimiwa Rais, utakuwa tumeinvest bilioni 10 kwenye hizi eka 1000. Lakini tunajenga pale kiwanda cha kuchakata zabibu ambacho kitaweza kuchakata tani 15 kwa siku. Install capacity ya vifaa vya kuhifadhia mchuzi wa zabibu utakuwa ni lita 100,000. Tukimaliza ile kiwanda, Mheshimiwa Rais, haitoendeshwa na serikali, haendeshi waziri wa kilimo wala nani. Tutatangaza public document, tutataka private sector washindane, tutawapa waendeshe wao, watalipa rent kwetu. Tunafanya hivyo kwenye korosho sasa hivi, tunajenga kule Manyoni, tunajenga facility kubwa, tutajenga facility ingine ya kubangua korosho hapa Kongwa. Sisi serikali, Mheshimiwa Rais, hii dhana ya kufikiri kwamba serikali haiwezi kumsaidia mtu wa sekta binafsi kwenye initial capital investment ni dhana ya kizamani sana. Kote duniani mataifa yanawajenga mabilionea wao, na ni wajibu wetu kama serikali, ulivyotuagiza, ulisema hivi hivi, hawa wengine huko Misri, Israeli wanalima jangwani, wana nini nyinyi hamwezi? Mheshimiwa Rais, nataka tu nitumie nafasi hii kuwashukuru, na naamini hii safari ni ngumu, ina disbelievers wengi mno. Nataka niwatie moyo wenzangu ambao tunasafiri. Hii ni cause sahihi, ni njia sahihi, tutasafiri pamoja na rais yuko mbele, yuko tayari. Na kushukuru sana kwa kuturuhusu kuota. Tumeota, ukatupa nyenzo, nendeni mkatekeleze ndoto. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na mimi niseme mbele yako Mheshimiwa Rais, na nataka niwaambie wenzangu wabunge na wenzangu tulioko nchini hapa, Wizara ya Kilimo haitoleta shilingi 100 ya irrigation kwenye eneo ambalo haliform a block system, kwa sababu mambo haya ya kuweka mabilioni ya serikali halafu mali inabaki haina mwenyewe, haina usimamizi, haiwezekani. Ni lazima kuwe kuna sense of ownership and responsibility. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo kuhusu zao la korosho. Mwaka huu tunaweka kwenye budget 2026 2027 korosho ya Tanzania yote haitouzwa raw. Tumeshafanya pilot, tunaanza sasa hivi na tumeshachukua eneo ekari 1000 wilaya ya Nanyamba. Tumeshaanza design na tunaanza safari ya kuanza kujenga hiyo facility ya kuprocess tani 300,000. Ita process korosho nuts, ita process maganda ya korosho kwa ajili ya kupata CSNL.
Tutazalisha mkaa, tutafanya total value chain ya korosho pale. Kama kuanguka tutaenda kuanguka 27, na kama kufanikiwa tutatoka 27. Hakuna maisha magumu mkulima anavuna, halafu katikati kuna watu ambao hawakushiriki shambani and then they make decision on behalf of a farmer. Mheshimiwa Rais, leo mkuu wa mkoa wa Njombe yuko hapa, ndugu yangu Mtaka, na VC wa Sokoine University tulimwalika, sijui kama kaja. Leo tunafanya pilot project wilaya ya Makete, na sasa hivi wataalam kutoka Sokoine University, TARI, walimu na wanafunzi wako wilaya ya Makete, wanapima udongo wa wilaya nzima, na tumeshapeleka tani 80 ya ngano kwa ajili ya kufanya pilot, tuone matokeo yatakuwaje. Mwenyezi Mungu akitujalia na sayansi ikitujibu kwamba ngano inakubali, tunaifunga wilaya ya Makete yote kwa ajili ya uzalishaji wa ngano, na tutatumia pivot technology kwa ajili ya eneo hilo. Mheshimiwa Rais, nawashukuru sana ma-RC ambao wamekuwa tayari kwenye hii project ya Block Farm. Tunafanya hii miradi kwa pamoja na tunaendelea kufanya nao pamoja. Nataka niwaambie, na mimi nitumie jukwaa lako Mheshimiwa Rais, nilisikia discussion moja, kuna kiongozi mmoja akasema kwamba hizi hela za BBT tulitakiwa tukatafute mwekezaji mmoja nje huko tumpe zote yeye, alafu awaajiri wa Tanzania. Yaani yeye thinking yake imeishia kwamba Watanzania ni vibarua. Watanzania watamiliki ardhi yao na vijana wa nchi watamiliki ardhi yao na kina mama wa nchi watamiliki ardhi yao chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, leo tunafunga pivot system kwenye mashamba matano makubwa ya uzalishaji wa mbegu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kufika mwisho wa mwaka huu ama Juni mwaka kesho, tutakuwa na mashamba makubwa ambayo yamefungwa teknolojia ya kisasa. Na sasa tumeanza safari ya kuwatengeneza Watanzania kuwa ndio private sector inayotuzalishia mbegu. Shamba letu la Mbozi, na nimshukuru Waziri wa Nishati hapa, nilimpigia simu nikiwa Mbozi, naomba umeme hapa, umeme umefika sasa hivi, na tunaweka mashine pale kwa ajili ya kuchakata mbegu. Tumewagawia Watanzania, na katika wazalishaji wa mbegu kuna kijana ana umri wa miaka 30, mzalishaji wa mbegu pale shambani, anazalisha mbegu. Asa yupo dada anaitwa Sofia, kama sijui yupo Wizara ya Kilimo, ambaye yule pale she's the CEO na anafanya kazi nzuri sana kwenye sekta ya seed multiplication. Anahangaika sana Dr. Sofia. Mheshimiwa Rais, tunaenda kuzalisha mbegu. Tutatengeneza mabilionea. Mwenyezi Mungu akitupa uhai, Mheshimiwa Rais, afya njema, tukafika mwaka 2030, wakati tunakusindikiza unaenda kwenye retirement yako, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, uniulize Hussein, wale mabilionea wa kilimo wako wapi? Nataka niwape mkono. Nitakuletea mabilionea wanaotokana na kilimo cha nchi hii. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, Malaysia mwaka 63 alimpa mwananchi wake 4.1 eka ambayo ni karibu eka 10. Sisi tunampa kijana wa Kitanzania ardhi isiyozidi ekari 10. Tumekubaliana na ndugu yangu Ulega, Mheshimiwa Rais, kwamba hizi block farms tunazoendelea kudesign tunaingiza component ya mifugo ili mkulima huyu kijana awe na uhakika wa mbolea. Yeye atahangaika na bridi za ng'ombe na aina ya ng'ombe kumletea yule mkulima na malisho. Sisi tutamsaidia kupata hizo blocks na yeye ataleta wafugaji wake. Huyu kijana atapata ng'ombe na atapata ardhi huko mbele. Na tumefanya jaribio pale Iringa kwenye kituo cha Farm for Future. Tulienda pale Mheshimiwa Rais, kakuta mabinti ambao ni single mothers. Tukawaambia mkurugenzi wa halmashauri naomba eka 50, na tukawanunulia mbuzi 20 ili waweze kuweza kuendesha kwenye shughuli zao. Hili linawezekana kabisa Na nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, kwa will ulionayo wewe kama kiongozi wa nchi, vijana wa Kitanzania Mheshimiwa Rais unawaambiwa hawaendi shambani, hawapendi. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Hawakupata mazingira sahihi ya wao kwenda shamba. Hawana umiliki wa ardhi. Mimi kwetu marehemu mzee wangu alikuwa anamiliki shamba lisilozidi kwa familia nzima eka 10. Tukaja watoto 6, wao wawili, maana yake wote 10. Sasa mwanzo walikuwa wawili, sisi tumekuja familia nzima tunaenda kwenye ile ile ardhi. Haiwezekani. Alafu nimemaliza chuo kikuu naambiwa nikalime, nitalima wapi? Similiki ardhi. Kwa hiyo serikali inatenga fedha kwa ajili ya hizi block farm system, na ndio mwelekeo, and this is the right direction. Kunaweza kutokea changamoto, tutakabiliana nazo changamoto as we move forward, kwa sababu huu ndio mwelekeo sahihi. Nimalizie Mheshimiwa Rais kukuomba na kuwaomba Watanzania wenzangu, agriculture is not betting. Kilimo sio kubeti. Yanga kacheza au Simba kashinda goli 7 baada ya dakika 90. Lakini kilimo ni long term. Kilimo ni long term. Na mimi namtolea mfano Simbachawene. Leo ni waziri, lakini anajua kahaso kiasi gani. Yupo Mzee Ndugai, toka mbunge anaandaa shamba mpaka kawa mwenyekiti wa kamati, kawa spika, mpaka kastaafu. Leo yuko shambani. Hajaanza hata saa ingine kuenjoy matokeo 100% ya kilimo chake. Mheshimiwa Ndugai yupo hapo. Ni mkulima, ukienda kule unamkuta kavaa mabuti na nini, anapulizia pampu namna anapulizia korosho. Kilimo ni muda mrefu. Lakini advantage walioipata vijana wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, ni moja. Unawatafutia ardhi, hawanunui ardhi wao. Unawasafishia, kusafisha eka moja ni 1.8 million shilling. Unawawekea irrigation system, unawapa na initial investment capital ya kuwapandia ili wapate mtaji. Mheshimiwa Rais, tulisema kwamba tunaenda kuanzisha ofisi za umwagiliaji kila wilaya. Na kushukuru leo umezindua magari. Umetupa fedha ya magari 83. Na mwaka kesho tunaweka kwenye bajeti kumalizia ili wilaya 140 za uzalishaji zote ziwe na maofisa wa umwagiliaji, ziwe zina ofisi za umwagiliaji. Na umetupa ajira za mainjinia 312 wako pale, wamefika na wenyewe wanaenda kukabidhiwa maeneo yao. Ninajua kuna kale ka utaratibu, nitaongea na dada yangu Mheshimiwa Jenista, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Jenista, waziri wa utumishi, katika hii process ya kuhakikisha tunapata hawa mainjinia. Nawashukuru sana kwa sababu mchakato ule wa utaratibu ungetuchukua muda mrefu sana, lakini leo tumepata ajira, wameshafanyiwa training, wanaenda wilayani na wilaya zote zitakuwa na magari za umwagiliaji. Mwaka kesho wilaya zote maafisa kilimo wa wilaya watakuwa na magari, maasi wa wilaya watakuwa na magari. Maana yake kutakuwa hakuna sababu ya mtendaji wa Wizara ya Kilimo kutokumfikia mkulima katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, nataka niiombe private sector ya Tanzania. Tumetangaza ardhi kwa ajili ya uwekezaji ili waje. Kwa masikitiko, Watanzania walioomba ni watatu tu. Nataka niwaombe private sector ya Tanzania, njooni tushirikiane. Serikali imeandaa ardhi na tunaendelea kufungua mashamba. Leo mkuu wa wilaya ya Njombe na mkuu wa mkoa wa Njombe wametupatia jumla ya ekari 80,000 kwa ajili ya kuingiza kwenye idadi ya maeneo ya block farm, na wataalamu wa Wizara ya Kilimo wako kule kwa ajili ya kupima hayo maeneo. Nimshukuru sana mkuu wa wilaya ya Chunya na mkurugenzi wake, niwashukuru wakuu wa wilaya, nimshukuru sana mkuu wa wilaya ya Singida ndugu yangu Peter Serukamba Kwa utayari wa kuweza kutupatia eneo katika mkoa wa Singida kwa ajili ya block farm. Sisi tupatieni maeneo, tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Fedha ili tuweze kufanikiwa kuweza kufikia malengo haya. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kuwaasa vijana, kuwaambia kwamba historia itawaandika. Kwa sifa za Wizara ya Kilimo katika kundi la vijana mimi simo, Mavunde bado yumo. Hawa vijana 800 ndio wanaenda kupewa ardhi kwa mara ya wao, ndio watakuwa wa kwanza. Maana yake wakiharibu, yani hii nchi ndio itasemekana for good vijana kukumbukwa kwenye sekta ya kilimo, utakuwa mnatolewa mfano. Si tuliwapaga hela, walifanya nini? Niwaombe sana, kama wewe sio agent wa change, na kuomba kesho wakati tunachukua mabasi kuwapelekeni kwenye vituo, usipande, nitakupa nauli urudi nyumbani kama hauko tayari, kwa sababu utaharibu fursa za wengine wote. Niwaambie vijana wengine walio apply, tutaenda na phase 2, tutaenda na phase 3, wote walioingia kwenye database ya Wizara ya Kilimo tutaendelea kuwa recruit kila wakati tunafungua mashamba, kwa sababu hatutaki mtu akitoka kwenye training siku ya mwisho aweze kukaa mtaani kusubiri kupewa ardhi. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii sasa kukukaribisha ili uweze kuongea na hadhara hii na uweze kutupa ujumbe, na kushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Naam, asante sana Mheshimiwa Waziri, tumpigie makofi mengi. Sasa naomba wote tusimame, bendera zipepee juu kabisa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye!